Safari inaanza kuelekea Kainam Sekondari inayopatikana kilomita kadhaa kutoka Mbulu mjini. Tunapanda milima, tunashuka mabonde. Hatimaye tunakutana na bango kubwa linalosomeka The United Republic of Tanzania President Office, Mbulu Town Council, Manyara. Kainam High School First Form 6 Graduation Ceremony. Lakini vile vile mgeni rasmi ni Mheshimiwa Zakaria Paulo Isai, mbunge wa jimbo la Mbulu mji. Mtazamaji wa Come TV Tanzania, karibu ujionee yaliyojiri katika mahafali hii ya kidato cha sita Kainam Sekondari.
James Hongera, taaluma yaja juu. Paulo nawe hongera, Noela sitosahau, sote leo twaaga, twaenda jenga taifa. Abuna si mchache, Kiingereza kufundisha, twaongea kwa uchache, mtaani kutunisha.
Hata mdudu sijiti, labda pengine muda mwingine wana njia zao za kuomba, mimi sijui. Hata mnyama sijiti, labda pengine muda mwingine wana njia zao za kushukuru, mimi sijui.
Roho yangu Ramasabakitani lilia msalabani, kunitoa shimoni, mimi nirejee nyumbani. Leo nafanya dhambi na huwezi kuamini. Mungu wangu nisamehe, sitokuacha asilani. Nikiwa ndotoni muhuni nimetulia, anga lote la kijani boom nalisubiria.
Mwendo, mwendo Tanzania. Bwana vumbi na jasho, hawakujali mateso. Tulinde, tudumishe Utanzania.
Take it, you know you can if you get the chance. In your face and the door keeps slamming. Now you're feeling more and more frustrated, and you're getting all kind of impatient, waiting.
Mwalimu, waziri wa afya. Waziri wa afya. Waziri wa afya. Asante. Afya hiyo ni sheria, tusijui inakuwa sheria namba 5 kifungu. Wanaangalia nani ana, kama kuna tatizo wanaangalia meza kuu nani.
Natumai utakuwa umetazama mengi ya kufurahisha. Sasa nikusogeze kumsikiliza mgeni rasmi Mheshimiwa Zakaria Paulo Isai, mbunge wa jimbo la Mbulu mji. Pamoja na kutoa pongezi nyingi kwa uongozi wa Kainam Sekondari, alikuwa na haya ya kuzungumza.
Nitoe pongezi nyingi kwa baraza la madiwani, Mheshimiwa diwani wetu na madiwani wenzake kwa kazi kubwa wanayofanya. Ndugu zangu, mimi na madiwani wapiga debe wa basi lililoko stendi. Mwenye basi hilo la wananchi wa Mbulu ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivi punde baada ya mtihani mnaanza maisha ya kusubiri daraja la tatu. Humu kati yenu kuna madaktari, kuna wabunge, na sisi tuna matamanio makubwa ya kufika kwenye safari ya elimu, wapatikane maprofesa kati yenu. Msisahau Kainam Sekondari, mtusemee kwa mambo mazuri.
Emmanuel Nicodemus ni moja ya wakuu wa shule waliojipambanua kufanya vizuri katika matokeo ya kidato cha sita, kwa kuwa form 6 wa mwaka huu ndio wa kwanza katika shule ya Kainam Sekondari.
Kwa sababu wanafunzi hao walikuja kufungua shule yetu. Katika mazingira yale ya awali haikuwa rahisi wazazi kukubali wanafunzi wakae hapa katika shule ambayo inafunguliwa. Watoto wetu wanatoka mikoani, wanatoka sehemu mbalimbali, wazazi wangewahamisha. Tulipoelekeza wazazi, tulipoelekeza wanafunzi, basi walipenda, na hawa kidato cha sita wameifanya shule yetu kuwa nuru na kitovu cha elimu ya kidato cha tano na sita. Kidato cha sita walimu wenu wameandaa vizuri, tumefanya kila jitihada na tunaamini katika mitihani yenu ya mwisho mtafanya vizuri.
Sauti inasikika kuambia wahitimu serikali inawategemea. Anaitwa Injinia Kapota Abadi.
Niliweza kuishawishi serikali Kuweza kufanya chaguo la nyinyi kuja kusoma katika shule ya Kainami. Serikali inawategemea sana, na ili mwende mkaonyeshe hiyo image ambayo serikali imewekeza kwenu, lazima mzingatie vitu vitatu. Cha kwanza, tunategemea muwe waadilifu huko mnakokwenda. Cha pili, muwe na weledi wa kufanya kazi. Lakini cha tatu, muwe na uwezo wa kujituma zaidi.
Eva Herinyasa ni afisa elimu kata ya Kainam. Pamoja na pongezi nyingi, amewashukuru wazazi kwa kujitolea kutoa fedha kwa ajili ya kuwachangia walimu wa kujitolea.
Wapongeze sana wazazi ambao mlikubali kuwaruhusu watoto wenu kuja shule hii. Kuna wengine ambao waliposikia kwamba watoto wao wanakuja Kainam waliamua kuwapeleka shule zingine, lakini ninyi wachache ambao mlikubali, ninaamini Mungu atawalipa kupitia matokeo yao na watafanya vizuri sana. Niwashukuru sana wazazi wengine ambao pia mmekuwa mkitupa ushirikiano kwa namna mbalimbali, hasa katika kuchangia walimu wa muda ambao kwa shule hii tunao wengi sana, na ni kwa sababu ya upungufu wa walimu, wazazi mkakubali kabisa kutuunga mkono, na katika hilo Mungu hatawaacha.
Shija na Robert ni miongoni mwa walimu wa sekondari ndani ya halmashauri ya mji wa Mbulu. Tunakutana Kainam Sekondari. Wanatuelezea ni namna gani ambavyo walivyowaandaa wanafunzi wa kidato cha sita kuelekea mtihani wao ifikapo Mei 6 mwaka 2024.
Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Shija Lulaga Chile, ni mwalimu wa masomo ya chemistry na biology. Binafsi kwa vijana wetu wa kidato cha sita tumewaandaa vya kutosha, tumewapika kweli kweli, kwa tunayo matumaini makubwa kwamba kwenye mtihani wa kidato cha sita ambao unaanza tarehe 6 watafanya vizuri kulingana na maandalizi yetu ambayo tumeshayafanya. Kwanza kabisa kwa niaba ya walimu wa Kainam lakini pia walimu wa halmashauri ya Mbulu, tuanze kwa kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo imewekeza kwenye swala la elimu, hasa katika miundombinu, lakini pia hasa katika vifaa vya kufundishia. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali, na mimi nipende kutoa wito kwa wananchi na wazazi wa hawa watoto kwamba tuendelee kutoa ushirikiano kwa maana ya malezi ya watoto, lakini pia kushirikiana na serikali yetu kama ambavyo imeonyesha dhamira ya kutengeneza miundombinu kwa ajili ya kuboresha elimu yetu ya Tanzania.
Majina naitwa Mwalimu Robert Kelvin, ni mwalimu wa sekondari ya Kainam, nafundisha masomo ya biolojia na agriculture. Sherehe hii ya leo ya kuaga ndugu zetu form 6 kwa maana ya wanafunzi wa form 6 wa sekondari ya Kainam imeenda vizuri kutokana na maandalizi mazuri ambayo yametekelezwa na mheshimiwa mkuu wetu wa shule. Lakini pia kwa hapo mbele, kwa sababu wanatarajia kufanya mtihani, pia tumewaandaa vizuri, tunategemea kwamba watafanya vizuri kwenye mtihani wao wa mwisho, kwa maana mtihani wa form 6 ambao unatarajia kuanza tarehe 6 hapo mwezi wa 5.
Nimewauliza wanafunzi hawa namna walivyojiandaa na walimu wao kuelekea mtihani wa kidato cha sita ifikapo Mei 6 mwaka 2024.
Kwa majina naitwa Sara Magula Joseph, ni mhitimu kidato cha sita Kainam Sekondari. Tumejiandaa vyema kwa ajili ya mitihani yetu ya kidato cha sita na tunatumaini tutafanya vizuri, kwani tumejiandaa vya kutosha na tulikuwa na muda mwingi wa kufanya maandalizi na walimu wetu wametuandaa vya kutosha, na sisi tuna imani kwa kile walichotufundisha tunaweza kufanya kitu zaidi ya kile tulichofanya kwenye mtihani.
Kwa majina yangu naitwa Mary Michael Maega, ni mwanafunzi wa kidato cha sita shule ya sekondari Kainam. Mimi binafsi nawashukuru wazazi wangu kwa kufika sehemu kama hapa hivi, kwa kuniwezesha mpaka nimefika kidato cha sita. Naombea waishi maisha marefu, pia Mungu awabariki sana. Walimu pia wametulea vizuri na malezi mazuri, pia tunawapongeza, waendelee kuwalinda na wadogo zetu, kuwalea hivyo hivyo na malezi yao.
Tunawapenda sana.
Mama ameamua kumtunza jamani, unataka kumtunza. Anaambia shida kijana binti yangu uko vizuri.
Kwa elimu jamaa.